Siri. Nikupe siri? Mbona mna ampendi siri? Nikupe siri? Kwenye hema niwape siri? Iko hivi, ukitaka kanisa liwe goigoi, lipe raha. Hujanielewa bado. Yaani ukitaka mtu aliyeokoka aache hata wokovu, leta hela, leta mali, leta mafanikio. Aliyekuwa anaomba ndoa mpe ndoa, muongezee na kazi juu au biashara. Alianza biashara ndani ya muda mchache, miezi 6 imekuwa ya kimataifa. Kila wiki anakwenda Uturuki. Akirudi Jumapili wateja wamejazana, wanakuja kufunga mzigo, kwa hiyo ibadani hawezi kwenda, kwa hiyo hawezi kusoma neno, hawezi kuomba, anakufa kiroho. Ukitaka kumuua mlokole sio kumfungia kanisa, mpe raha. Hujanielewa bado? Yaani mimi ningekuwa shetani, ningekuwa shetani mwenye mafanikio makubwa, kwa sababu najua namna ya kufanya. Ukitaka mlokole aingie kwenye, yaani apoteze wokovu, mrahisishie maisha. Ndoa ina raha. Mume wako anakuja na maua kila jioni, na pipi na nini, baby, ni amani amani. Simu yake unashinda nayo na uoni message hata moja ya mashaka. Yaani huyo mlokole kwisha habari yake. Ila jua mlokole ni mtu wa namna gani, funga kanisa lake. Yaani maanisha hivi, mwekee vikwazo vinavyolazimisha atafute Mungu. Yaani hapo hata yule anayechechemea ataomba. Ukitaka kujua nguvu ya mlokole, wewe nimekwambia matatizo. Kuna video moja niliona watu mahali fulani wanapigwa, wamegoma, wanataka haki ya kuabudu. Kuna mmoja ni mlemavu anatembea hivi lakini yumo tu. Yaani maana yake ni nini? Yaani ukitaka kuelewa mlokole si wa kawaida, mpe matatizo. Anasahau kwamba mguu ni mbovu. Anagundua anaweza akaponea humo humo. Mwambie jirani yako mlokole, ukitaka kumuua usimpe raha, usimpe raha, mpe shida. Au ukitaka kumuua mpe raha, mwache tu, mkaribishe karibu, mgonge uwaziri, mgonge nini. Ila hii kimbizana kimbizana kimbizana, utashangaa umemsindikiza Ikulu. Kwa kina Yusufu. Walifikiri watatukimbiza, kumbe. Mmoja aseme Yesu ni Bwana. Yaani mlokole yuko hivyo. Nguvu ya mlokole ni matatizo. Hizi raha raha, ukitaka kujua kama mtu anaweza tatu kavu, wewe mpe shida. Ndio unagundua kumbe alikuwa anajiendekeza. Mimi hata masaa 12 simalizage. Kuta mme wako ametumiwa picha za uchi na dada moja lenye tattoo. Linakatika tu hivi. Wewe utagundua kumbe una energy ya kufunga. Ai! Utagundua maombi ya saa 7 hadi 10 huwa sio marefu. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee kidogo. Sasa kwa hiyo mambo mengine acha niwape siri. Mungu aweze akainua uwezo wake bila kutanguliza maombi mengi. Yaani maombi mengi ndio yanayozalisha mkono wa Mungu mkubwa. Kwa hiyo huu mkono wa Bwana uliokuja juu ya Elia haukuja akiwa amelala, ulikuja kwa sababu alikuwa ana, si nielezeje? Kama una akili ya Mungu utanielewa. Yeriko walipofunga ukuta.